Ngoja niseme kitu ambacho wasichana hawafahamu. Ni kwamba mwanaume huwa anapenda mara moja. Akipenda mara moja, baada ya hapo kitakachoendelea ni hali ya kutamani. Narudia tena, mwanaume akipenda waga anapenda mara moja, lakini hizi awamu nyingine kinachokuwa kinamuongoza ni ile mihemko, tamaa na hivyo. Utaniambia Pastor Leah, unataka kutuambia nini? Nataka kusema hivi, kwa wewe msichana unayejiona labda umechukua mume wa mtu alafu uko na yeye, unaspendi naye, unafanya starehe, usikae kujidanganya ukafikiri kwamba anakupenda wewe kuliko mke wake. Never happen. Yaani nakuhakikishia. Kwa nini? Na mwanaume anaweza kawa na wewe lakini anampenda mke wake kuliko unavyofikiria. Na ngoja nikwambie kitu ambacho hujui. Mwanaume anapokuwa na mke wake ndani alafu akaamua kuwa na wewe, wewe kwake unakuwa ni kitu, sio mtu. Kuna tofauti kati ya mtu na kitu. Kitu unakitumia unavyotaka, lakini mtu huwezi kumtumia unavyotaka, maana ni wa thamani. Sasa mara nyingi wasichana wanapoona labda anaweza akampa vitu yule mwanaume, akamjali hivi fulani, kwa akili yake anajua huyu mwanaume ananipenda kuliko mke wake. Hakuna kitu kama hicho. Mwanaume yeyote mwenye akili timamu hawezi akakupenda mchepuko kuliko mke wake, ila wewe anakutamani na anakutumia kukidhi tu haja za moyo wake, lakini swala la upendo na swala la heshima na thamani iko kwa mke wake. Ukitaka kuamini hili, hebu pata picha. Mke wake akipiga simu wakati wewe uko naye, unajua ghafla atakunyamazishe, ghafla atajitenga na wewe ili akamsikilize mtu wa thamani. Lakini tofauti na wewe, ukipiga simu wakati uko na mke wake, atakata hiyo simu na anaweza kazima hata simu yenyewe ili tu aendelee kuwa na mtu wake ambaye ni wa thamani. Kwa hiyo msichana unayenitazama mpaka hapo, unaweza ukaelewa kitu gani nazungumza. Mungu akubariki sana. Take care. Amen.